Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news.
Top entertainment news.
E bana, watoto wa Bongo nakwambia kazi nzuri kila siku inapokuwa inatoka, lengo ni kusapotiana na kusema yep, hii kazi ni miongoni mwa kazi ambazo sisi tulikuwa tukizitarajia ile kilobawisi kabisa. Hii ni Gen X Online TV, mimi naitwa Chiwaga na kukumbusha tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata stories na updates zote kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Utajiuliza leo tuna story gani kubwa ambayo wewe unahitaji kuisikiliza au kuifahamu kindakindaki. Moja ya posti ambazo tumekuwekea hapo juu inamuonesha Harmonize akiwepo na mke wake, lakini pia vile vile kwa mbali kuna image fulani hivi kama cha mtoto, lakini chini kuna neno ambalo limeandikwa wango. Wengi watajiuliza hii video au hii nyimbo inahusu nini baada ya kuandika hivi Harmonize, au hii cover ya hii nyimbo inahusu nini? Tutambue kwamba miezi kadhaa nyuma kuna msemo fulani hivi kwamba Harmonize mchumba wake au mzazi mwenzake au mkewe ambaye inasemekana hivyo au tunajua hivyo kwamba amejifungua mtoto, lakini baada ya hapo tukawa kama story hivi ikafifia, tukawa hatujui nini ambacho kinaendelea. Lakini kwa ujio huu ambao Harmonize ameposti hapa akionyesha yeye kuwa na huyu mwenzake, lakini pia vile vile kuna kipicha kwa mbali watu wanazengwa wakaona inaweza kuwa labda hii wangu, Harmonize akimaanisha kwamba labda mtoto ambaye amemzaa mwenzake, nazungumzia Sara, inaweza kuwa ndiye mtoto wa Harmonize. Lakini pia vile vile wapo ambao wanasema hii ni track ambayo mpya Harmonize anatarajia kuitoa au ameshaitoa, lakini bado kui release kwa wadau ambao wanafuatilia. Je, wewe unahisi katika hii ngoma au hichi kipande ambacho Harmonize ameamua kushare na sisi kwa hatua ya picha, nini ambacho unahisi? Na pia vile vile una mtazamo gani kwa Harmonize na mahusiano yake juu ya huyo ambaye yuko naye? Natumaini pia utakuwa na mawazo mengi au maswali mengi, kwa sababu hapa katikati pia Harmonize amekuwa amejitenga sana na issue ambazo zinahusu mahusiano, yani kama amekaa kimya hivi azungumzia relation yake na mzazi mwenzake au mkewe ambaye anafahamika kama Sara. Mimi naitwa Chiwaga, nilikuletea pande hili hapa ili tu nukishe pamoja na ufahamu ni kitu gani ambacho Harmonize anataka kutuangushia sisi wadau wake. Lakini pia vile vile kuhusu Arfima, Harmonize hajafanikiwa kufanikiwa, yani kushika nafasi nzuri, nafasi imeshikwa kwa Diamond. Kuna mambo mengi sana ambayo yamezungumzwa, lakini nadhani kwa ujio huu wa wangu watu wengi sana watapata kunufaika na kufaidika, maana Harmonize sio mtu wa mchezo mchezo, lazima atakuwa amejipanga, lakini pia vile vile kazi nzuri ambayo atakuwa ameileta watu watakuwa wana enjoy sana. Je, yeah, kama bidada akatuletea ankoli hivi kwa sisi kumshangilia, yapi comment zako na ipi comment yako? Basi wakati ni huu, usiache kusubscribe, like na kucomment ili upate story nyingi kutoka hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Langu jina mimi naitwa Chiwaga. Ebana, chao.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news.
Top entertainment news.